Joshua Makondeko, bonge la baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Jamani, huyu ni Jamila na huyu ni Mkenya, sio Mtanzania. Sema amina. Amen. Na mdogo wake hapa. Mdogo wake alipona ububu wa miaka 10 baada ya Jamila kuja na picha yake hapa kwenye maombezi tu, alisikia kwenye redio, sawa eh? Na kuna mdogo wake alikuwa akiishi na mdogo wake huyu ambaye alikuwa ni bubu, ambaye alipatwa na ububu wa miaka 10. Sasa huyo mdogo wake mwingine huyu anaitwa Amina, yeye alipatwa na kifafa akiwa kwa dada yake. Baada ya kupatwa kifafa akarudi Kenya na kifafa. Amen. Alivyorudi Kenya na kifafa, ameishi na kifafa. Kumbe huyu wakati anakuja kwenye maombezi kumwombea dada yake, alikuja na picha hizi mbili. Alikuja na picha ya mdogo wake ambaye ana kifafa Kenya, na alikuja na picha ya dada yake ambaye ni bubu. Sema amina. Amen. Na dada yake yule bubu ndo wa kwanza kuanza kufunguliwa, na huyu akaendelea kuja tu na picha ya yule anayeumwa kifafa Kenya, na leo hii ndo anashuhudia dada yake kule Kenya wa kifafa amepokea uponyaji, haanguki tena. Sema amina.
Amen.
Au shangilie na wewe.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Jamila, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hebu tuambie Jamila, nini kimetokea kwa dada yako aliyeko Kenya ambaye anaumwa kifafa?
Dadangu wa Kenya alikuja huku Tanzania kumtembelea mdogo wangu. Wakati ameenda dukani, alivyorudi, alipovuka ile fensi alianza kuanguka pale pale na kupapatika. Maanake ilikuwa anajiuma ulimi na kutoa mikojo, mapovu. Huyu dadangu hapa akaanza kukimbia kwa waganga. Alafu akampigia mama simu. Mama akaja huku, akaja akamchukua, akaja Kenya. Wakati mimi niko ng'ambo huko nafanya kazi. Sasa wakati ile nikiambiwa yeye ni mgonjwa huku Kenya, nilivyokuja tukamchukua tukampeleka hospitali nyingine inaitwa Aga Khan. Akaenda akapimwa kichwa, akaambiwa na chronic imejenga hapa kichwani. Akawa anatumia dawa. Dawa moja Kenya mani ni shilingi 3,000 ambao ni 60,000 Tanzania. Hiyo dawa akikosa, nyote waona wadogo, manake anawatukana, ajali mtu yoyote.
Yani,
baada ya nusu saa tu anaanguka, anajiuma ulimi, anatoa mapovu, anakojoa. Unaona?
Kwa hiyo akawa anaishi kwa hizo dawa.
Akawa anaishi kwa maisha ya dawa. Wakati mimi nikija huku kuja kumwangalia yule dadangu yule mwingine, nilivyokuja nilikuja na picha mbili.
Ulikuja na picha mbili.
Mbili. Ya mdogo wetu kichinja mimba wetu na yeye. Wakati ile
Huyo wa kuanguka ni wa kitinda mimba.
Yule ni kitinda mimba.
Okay, ehe.
Wakati ile mkisema omba kichizi, ilikuwa naomba chizi kabisa. Yaani nimeamua wacha niwe chizi.
Omba kichizi, sema amina. Amen. Au hivi unaelewa anachosema? Sema amina.
Amen.
Amen. Ile unaambiwa omba kama kichaa, omba kwa bidii. Yeye amekuja na picha zake mbili na yeye anaomba. Sema amina. Amen. Tuambie. Nini ikatokea katika picha mbili zile?
Nikaomba kichizi hapa. Picha ya kwanza hapa ninaomba dada yangu hapa Tanzania anaanza kuanguka kwa nyumba, anakuwa kama kizunguzungu vile mnaita kizunguzungu. Picha sasa nikabidi tunakuja tunaomba hapa, mimi ninaomba. Wakati ninaambiwa nizunguke na chupa. Nilikuja kuzunguka na chupa nikiunganisha nayo ile chupa.
Ile operation ya kuvunja chupa za kichawi. Okay, ndio ulikuja na ile picha ya huyo mgonjwa wako sasa, yule wa kifafa.
Nyingine tena Ya huyo chizi. Ehe, chizi sisi. Sasa yule wakati nikizunguka na ile picha, nimezunguka na ile picha nikibandika Chupa, nimebandika pale pale nikiwa nimebandika mama, watoto wangu, dadangu mdogo, yani familia yangu yote ambayo nimeiacha Kenya.
Ukiwa umeshikilia na chupa.
Baada ya Alhamisi, Ijumaa, mama tukampigia simu, lazima ajue hali ya huku inaendeleaje kuhusu huyu.
Ndio.
Nikamwambia huyu ajambo, na akabidi anaongea naye mpaka akashukuru. Lakini ajui sisi tunaenda wapi. Ajui kabisa. Bela tukimuuliza yule mwingine akasema ni mzima hata yuenda kazini.
Ni mzima ataenda kazini.
Yuenda zake kazini.
Amepona. Sema amen.
Amen.
Ni mzima.
Hata kaenda kazini, sema amina.
Amen.
Yaani ameenda kazini, sema amen.
Amen.
Amen. Ni baada ya kuja na picha kwa Nabii Mwaji, na nabii anafanya deliverance, zile ukombozi, anapita anakuwekea mikono, wewe umeshika nini, picha yako Na chupa yako, deliverance inaendelea.
Baada na picha tu peke Picha.
Unakumbuka unapokombolewa hapa na ndugu zako wanakombolewa kule, ni wewe kuja kwa imani moja, sema amina. Kuna watu wanakusikiliza wengi tu kuna matatizo mengi, unawaambia nini hawa watu? Kama dada yako amepona ububu wa miaka 10 na dada yako na mdogo wako amepona ukifafa kwa kuja si kwamba wamekuja hapa kabisa, kupitia picha zao ambazo umekuja nazo kwa Nabii Mwaji. Unawaambia nini watu wanaosikia habari za Nabii Mwaji?
Hapa kwa Nabii Mwaji Makondeko.
Makondeko.
Ehe. Hapa kinaeleweka.
Kinaeleweka
kabisa. Hapa ukija lazima kieleweke. Ukija mgonjwa unatoka mzima.
Ndio.
Hapa kinaeleweka.
Amen.
Usikize tu vile anavyokuelezea. Na mimi nilisikiza vile anavyonielezea.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.